Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako maridhawa, kipindi adhimu kabisa, kipindi cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia siku kama ya leo na muda kama huu, kipindi ambacho hukujuza mengi kuhusu kitabu chako na si kitabu kingine isipokuwa ni Quranul Karim. Mbali na hayo, unajifunza namna ya kusoma sahihi. Mbali na hilo, unajifunza aina tofauti tofauti za usomaji. Studioni leo utakuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, lakini sambamba nami utakuwa naye ustadhi wetu, doktoru wetu, si mwingine. Maana watazamaji, nikiwaambia doktor mshajua ni nani, lakini ni Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud. Na kwa niaba yenu naomba nimwamkie kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama, alhamdulillah.
Salama.
Alhamdulillah.
Pole na pirika pirika, na karibu tena studioni.
Asante. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nimemkaribisha, kwa niaba yako nimempa maamkizi, na ana zuri ametuandalia. Mimi silijui, wewe hulijui. Ni wasaa wa kumpa muda atuambie kipi ametuandalia leo, na leo anatutembeza kwenye njia gani. Karibu ustadh, uwanja ni wa kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa katika kipindi chetu cha QIRAATUL QURAN na katika riwaya mbalimbali za Qur'an, kipindi ambacho kinahusisha qiraa 10 katika usomaji wa Qur'ani na riwaya 20. Katika kipindi kilichopita tuliishia katika Suratul Alaq. Tukasema Suratul Alaq yenyewe imeteremshwa katika mji wa Makka. Wa hiya awwalu ma nazala min alquran. Tukaielezea Suratul Alaq ndiyo sura ya kwanza kuteremshwa katika Qur'an. Adadu ayatiha, idadi ya aya zake zipo 19. Tukasema Suratul Alaq ina maneno 92. Lakini si hivyo tu, pia tulisema Suratul Alaq ina herufi 280. Suratul Alaq, tunataka tujifunze Suratul Alaq kwa riwaya ya Hafs ambayo ndio maarufu, ambayo ndio tunaijua, ndio tunaswalishia misikitini na ndio tunaisoma tulioizoea. Hiyo inaitwa riwaya ya Hafs. Pia tutaiangalia Suratul Alaq kwa riwaya ya Shu'ba. Shu'ba ana nini katika Suratul Alaq? Anasomajwe? Anasomaje? Suratul Alaq inasomwaje kwa riwaya ya Shu'ba? Lakini si hivyo, Suratul Alaq inasomwaje kwa riwaya ya Qalun? Lakini si hivyo, Suratul Alaq inasomwaje kwa riwaya ya Warsh? Suratul Alaq tumesema Shu'ba hana vitu vingi. Shu'ba hana mabadiliko mengi katika Suratul Alaq. Tumwangalie Shu'ba ana nini? Shu'ba ana mabadiliko katika aya moja tu. Ana imala katika aya inayosema arraahu staghna, arraahu staghna. Shu'ba ana imala ya fatha ya re, lakini pia ana imala ya alif. Arraahu. Baada ya kusoma arraahu staghna, anasoma arreehu staghna, arreehu staghna.
Kwa nitaisoma Suratul Alaq mpaka hapo kwa riwaya ya Shu'ba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha arra'ahu istaghna, arra'ahu istaghna. Huyu ndiyo Shu'ba, na hivi ndivyo inavyosomwa Suratul Alaq kwa riwaya ya Shu'ba. Ana mabadiliko katika aya moja tu, katika aya hiyo arra'ahu istaghna, na katika aya zilizobakia yeye anasoma kama Hafs.
Ustadh Sharif, afwan, kabla hatujaendelea, ni baadhi ya misikiti nilikuwa nimekihudhuria kwenye swala sura hii kwa qiraa hii ya kawaida ya Hafsa ambayo kupitia kwa Asim, Hafsa na Asim watu wanasoma, lakini bado kuna kuwa na makosa katika hii sura. Mtu anasema araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Hebu haya makosa tunaomba utusaidie. Kumekuwa na makosa ukiacha mbali hizi Shu'ba nini, lakini hii Hafsi yenyewe kama yenyewe bado kumekuwa na makosa watu wanayo. Nakumbuka uliwahi kutuelezea makosa ya Suratul Fatiha. Sasa tungefurahi na hapo kama tungeyapata ili tuweze kujirekebisha, sababu kuna watu nakumbuka uliwahi kusema ukiacha herufi, maana shadda ni herufi, ni sawa na herufi mbili. Ushanielewa Sheikh Sharifu?
Ndio.
Unakuwa umeharibu ile sura yenyewe, manake umeacha kitu. Sasa sembuse hao ambao unakuta shadda na ikata. Hemu hapa kama kuna makosa yale ambayo ni ya wazi, mtu dadavulie ili mimi na mtazamaji wangu anayetutazama tupate faida.
Makosa ya wazi sio katika Suratul Alaq tu. Wasomaji wengi na makosa ambayo nimeyagundua au nimeyaeleza katika vipindi vyangu vya nyuma, makosa yanayopatikana sana sana kwenye ghunna na kwenye mada. Utakuta kwa mfano kalla innal insana layatgha. Utakuta mtu anasoma kalla innal insana layatgha, innal insana layatgha. Sasa usomaji huu ni makosa, kwa sababu kalla hapa ni mada inavutwa haraka nne, na Hafs ambayo tumezoea hii riwaya tunaisoma na tunaiswalishia. Shu'ba haraka nne. Kalla i tumeelezea tunaisoma katika tunafundisha Suratul Kafirun, tulielezea hii mada al-munfasil. Shu'ba na Hafs wana haraka nne, manake unavuta haraka nne. Na tukaeleza inna, neno inna au imma, nuni ikiwa na shadda au mimu ikiwa na shadda, tunasoma kwa ghunna, tunasoma kwa ghunna, hupiti tu. Inna kalla innal insana layatgha. Na nuni yenye sukuni pamoja na sini zikikutana, manake hapa inatengezeka hukumu, na hukumu hii inaitwa ikhfa, manake tuna ghunna pia. Innal insana, insana. Makosa yako mengi, lakini kiufupi tunapenda kuwasisitiza watu wajifunze Qur'an, watu wasisome Qur'ani kwa mazoea. Unapoenda kuswalisha au unaposoma Qur'an, unapomfundisha mtoto Qur'an, jitahidi usome Qur'ani kwa hukumu zake, jitahidi usome Qur'ani kwa ahkam. Baada ya kumaliza riwaya ya Shu'ba, tumwangalie Qalun ana nini katika Suratul Alaq. Qalun katika Suratul Alaq ana kasrul munfasil. Hiyo mada tulieleza munfasil, ye anavuta haraka mbili, lakini pia ana tawassut, pia anavuta haraka nne. Kalla innal insana, kwa Qalun anasoma kalla innal insana au kalla innal insana kwa haraka nne au kwa haraka mbili. Lakini pia Qalun ana kitu kinaitwa tashil katika neno araaita. Araaita, ili neno lina hamza mbili. Kuna hamza ya kwanza a, alafu ara a, kuna hamza ya pili. Hamza ya kwanza ipo mwanzo wa neno na hamza ya pili ipo katikati ya neno. Yeye anaifanyia tashil hamza ya pili, haitamki moja kwa moja kwa wazi, basi anaiwepesisha ile hamza, haitamki moja kwa moja, anaitamka baina baina ya hamza na ha kwa mbali. Baada ya kuisoma araaita, atasoma araaita, araaita. Hamza ya pili anaifanyia tashil. Kwa hiyo huyo ni Qalun. Qalun hana vitu vingi, ana kasr munfasil, na katika neno araaita yeye anafanya tashil hamza ya pili. Nitaisoma Suratul Alaq kwa wajihi hiyo ya Qalun au kwa riwaya hiyo ya Qalun an Nafi. Qalun an Nafi anasomaje? Kuwa makini, chukua msahafu wako, chukua juzu lako, angalia Suratul Alaq kwa riwaya ya Qalun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha. Hapo amesoma kwa haraka mbili. Au kalla innal insana layatgha arraahu istaghna inna ila rabbika arruj'a araita alladhi yanha. Baada ya kusoma araaita, hamza ya pili anaifanyia tashil. Araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Araaita in kadhaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantah lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u az-zabaniya. Sanad'u az-zabaniya.
Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Hiyo ni riwaya ya Qalun. Tumesema riwaya ya Warsh ndiyo ina vitu vingi katika Suratul Alaq, ina vitu vingi. Warsh ametabahar katika Suratul Alaq, kila aya ana tofauti. Warshi ana nini? Warshi ameogelea vipi katika Suratul Alaq? Tofauti zake zikoje? Najua unatamani kujua, kufahamu Warshi anaisomaje Suratul Alaq.
Naam, Ustaz Sharif, mtazamaji wangu huko alipo, iwe nyumbani, iwe kazini au safarini, anatamani kiukweli kujua, na ndio maana amefungulia channel yake bora kabisa adhimu ya Kishki TV na yupo nasi muda huu. Hapo ulipo nikusihi usiondoke, tupate mapumziko kisha tutarejea. Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi chetu cha QIRAATUL Quran Al-Karim. Na muda bado tunao, bado tuna muda wa kustafidi kutoka kwa Dr. Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, na bado tunaizungumzia Suratul Alaq. Nisikuchoshe ustadhi, kwani ana mengi na wewe una hamu. Ustadh, endelea, bahari ni ya kwako.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa tuendelee na kipindi chetu ama kipindi chako kitamu cha QIRAATUL Quran. Wallahi Qur'an ni tamu sana. Qur'ani ni tamu sana. Suratul Alaq kwa riwaya ya Warsh, na nilisema, nilitangaza, kama unakumbuka mtangazaji wangu, nilisema ndio riwaya ngumu
Sahihi,
na ndio riwaya ina vitu vingi, ina hukumu nyingi sana. Kama hapa tukiangalia katika Suratul Alaq kwa muda uliopita tushasoma riwaya kama mbili tatu, tumeona hamna tofauti kubwa. Lakini Warshi kila aya ana udambu udambu wake, kila aya ana utamu wake. Lakini najua una hamu ya kutaka kujua huyu Warshi mbona msifia sana hii Suratul Alaq vipi? Sitaki nikusomee kwanza, nataka nikupe faida ndogo tu ambayo baadhi ya watazamaji walinishauri au waliniuliza, Ustadh, umeelezea bismillahi, umeelezea Suratul Fatiha, lakini hebu tupe faida hii audhu billahi. Tunaona kuna wengine wanaanza Qur'an bila audhu billahi. Hebu tupe faida audhu billahi minashaitani rajim, tupe faida. Nikaona kabla sijaanza hii kuisoma Suratul Alaq kwa riwaya ya Warsh, na kabla sijaanza na bismillahi, huwa kawaida ninaanza na audhu billahi, lakini acha leo nikupe faida ya audhu billahi ikoje. Pia kuna wengine wanasoma audhu billahi samiil alim, wengine wanasema audhu billahi minashaitani rajim, wengine audhu billahi samiil alim, wengine wanapiga kafu kafu bila audhu billahi.
Twende tu mwenyewe.
Nikasema kwa sababu kipindi hiki kinakupa faida nyingi, acha basi leo uchukue faida ya audhu billahi kabla tujaingia kwenye sura yenyewe. Kwanza kabisa al-isti'adha, hii audhu billahi, hukmuha, hukmu yake. Tazungumzia hukmu yake, wa sighatuha, na sigha yake, namna inavyosomwa. Ittafaqa alulamau, wanawazuoni wamekubaliana ala anna alisti'adha matlubatun liman yuridu alqiraa, kwa mtu ambaye anataka kuisoma Qur'ani, wanawazuoni wamekubaliana kwamba audhu billahi inatakiwa isomwe kwa mtu ambaye anataka kuanza kusoma Qur'an. Isipokuwa wanawazuoni wametofautiana Je, haya matakwa, ili takwa ni la lazima au ni sunna? Wanawazuoni hapa wametofautiana. A'udhu billahi, tunatakiwa tusome a'udhu billahi minash shaitani rajim tunapoanza kuisoma Qur'ani. Je, hii a'udhu billahi ni lazima au ni sunna? Wanawazuoni fadhahaba jamhurul ulama, wanawazuoni jamhurul ulama wanasema wa ahlul ada, na wanawazuoni wa upande wa Qur'ani, watu wa usomaji wa Qur'ani, wao wanasema kwamba a'udhu billahi kuisoma ni sunna. Waqalu innal isti'adha manduba inda iradatil Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wanawazuoni kundi la kwanza linasema ni sunna, na ndiyo jamhurul ulama. Waja'alul amra fi qawlihi ta'ala, na wameijalia ile amri alipoamrisha Mwenyezi Mungu pale aliposema fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, unapo soma Qur'an basi jisoma a'udhu au sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii Mungu aliamrisha, hii ni amri. Sasa wanawazuoni wameipeleka amri hii ila almandub, kwamba ni sunna, sio amri ya wajib. Falau tarakaha alqari la yakunu athima, msomaji atakapoacha kuisoma a'udhu billahi hapati dhambi, ila anakosa zile fadhila. Wadhahaba ba'dhu ulama, baadhi ya wanawazuoni wao wameenda na kauli ya pili, wanaosema kwamba wanasema kwamba ni wajib, sio sunna. Waqalu, wakasema innal isti'adha wajibatun inda iradatil qiraa. A'udhu billahi minash shaitani rajim ni lazima, ni wajib kuileta kwa mtu ambaye anayetaka kusoma Qur'an. Na wakaibeba ile amri, wakaipelekea ile amri fil ayati almadhkura, katika aya ambayo tumeitaja ile fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billah ala alwujubi, kwamba amri ile ni amri ya lazima. Waqala Ibn Sirin, Ibn Sirin naye amesema wa huwa minal qailina bilwujub, yeye ni katika watu ambao msimamo wao wanasema ni lazima. Ibn Sirin anasemaje? Lau ata alqari au lau ata alinsanu biha maratan wahida fi hayatihi kafahu dhalika fi isqati alwajibi anhu, kwamba mtu katika maisha yake akaileta a'udhu billahi minash shaitani rajim mara moja tu, basi ile wajibu kwake itakuwa imedondoka na atakuwa hapo hana dhima. Kwa ile wajibu itakuwa imeondoka, kwa itamtosha ile mara moja. Wa ala madhhabi haulai lau tarakaha al-insanu yakunu athima. Na madhehebu haya hao wanaosema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim kuisoma ni lazima, basi mtu atakayeacha anakuwa amepata dhambi. Hizi ni kauli mbili za wanawazuoni, lakini kauli ya jamhur al-ulama na ahlul adai kwamba kuisoma a'udhu billahi ni sunna,
Walaisa
alwajib walaisa biwajib. Sasa tunawasikia watu wanasoma sasa a'udhu billahi minash shaitani rajim, na kuna wengine wanasoma a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Je, usomaji huu ni sahihi au upi katika usomaji hizi mbili A'udhu billahi minash shaitani rajim na a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, usomaji upi ni sahihi?
Kwa hiyo nataka uniambie Sheikh Sharifu, kwanza hapa katika usomaji wa a'udhu billahi kuna makosa, watu wanakosea.
Watu wanakosea au tunaweza tukasema wako sahihi, lakini twende kwa wanawazuoni. Je, wanakosea kweli au wako sahihi? Maana tunasikia kuna wengine wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim kama aya ilivyosema, na kuna wengine wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim au a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim, na kuna wengine wanasema a'udhu billahi minash shaitani.
Sheikh Sharifu, afwan, kuna sehemu mimi niliwahi kwenda, kulikuwa na vijana mwezi wa Ramadhan wanasoma Qur'an ile kabla ya swala.
Wameishia hapa.
Bwana mmoja akaniambia, unamuona yule ana makosa sana katika usomaji wake. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia a'udhu billahi peke yake amekosea makosa 12. Kwa kuwa mimi sina elimu hiyo, sikuelewa makosa 12 yako wapi, ila mimi nilisikia. Sasa kwa kuwa leo wewe umeturudisha tena nje ya mlango, kabla hujatuingiza ndani, ukasema niwaoneshe heshima ya kugonga mlango namna gani a'udhu billahi tuna kama makosa haya shekhe, na sisi basi utujuze.
Swighatuha, swigha yake, namna ya kuitamka a'udhu billahi. Kweli kuna watu wanaikosea, wengine wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wanaweka wao baada a'udhu kwa ain, utasikia a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini pia hiyo minash shaitani wengine wanavyoitamka pia wanaikosea. Tutakuja kuelekeza usomaji upi ni sahihi. Swighatuha, namna ya kuitamka a'udhu billahi inatamkwa vipi? Almukhtaru li jamii alqurai fi sighatiha, iliyochaguliwa kwa wana wazuoni wa usomaji wa Qur'an, swigha yake a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na wala sio a'udhu billahi, a'udhu billahi minash a'udhu billahi, a'udhu billahi, sio pale baada ya alif kuna aini, a'udhu na dhali, sio hivyo. Minashaitani, sio minashaitani. Wengine wanasema minashaitani. Hata salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii salamu pia, si ndio? Utasikia assalamu alaikum, alaikum, na hiyo wamezoea kusema alaikum mpaka kwenye a'udhu billahi utasikia minashaitani, shay,
Ni afadhali ingekuwa assalamu alaikum, lakini siku hizi watu wanasalimia assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
makosa. Sasa turudi kwenye hiyo a'udhu. As-sahih minashaitani, minashaitani rajim, liannaha as-sighatu alwarida fi surati an-Nahli, kwa sababu hiyo ndiyo swigha iliyokuja katika suratu Nahli. Wala khilafa bainahum, isipokuwa kwa wanawazuoni hakuna khilafu fi jawazi ghairi sigha min as-siyaghi alwarida inda ahli al-ada. Hakuna tofauti, wanawazuoni wajitofautiana juu ya kujuzu kuleta swigha nyingine katika swigha zilizokuwa sahihi katika wanawazuoni, zilizokuja kwa wanawazuoni wa ahlul ada, wanawazuoni wa usomaji wa Qur'an. Kuna swigha ambazo wao wamezikubali, swigha ambayo ni sahihi. Swigha hizo wanawazuoni wamezipitisha, sawaan naqasat min asigha, zengine ni fupi zimepungua, na nyingine pia ni ndefu zimezidi hata ile a'udhu billahi minashaitani rajim. Wanawazuoni kuna swigha wao wamezipendekeza katika a'udhu billahi, wanawazuoni wa ahlul ada, swigha ambazo wao wamezipendekeza, zipo nyingine fupi na zipo nyingine ndefu. Kwa mfano, kwa kusema a'udhu billahi minashaitani, Hii ni sigha fupi. Wanawazuoni hii haina tatizo kusema a'udhu billahi minash shaitani ukaishia hapo, au zadat, au ikazidi nahau a'udhu billahi samiil alimi minash shaitani rajim, au a'udhu billahi alazimi minash shaitani rajim, au a'udhu billahi minash shaitani rajim inna Allaha huwa samiul alim, au innahu huwa samiul alim. Wanawazuoni sigha kama hizi wamejuzisha na hakuna tabu, lakini kwangu mimi ni kusimama na sigha iliyokuja kutoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, iliyokuja katika Suratun Nahli pale Mwenyezi Mungu aliposema fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hiyo ndiyo sigha sahihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mimi nimeichagua sigha hii na wewe simama na sigha hii, japokuwa wanazuoni wengine wamejuzisha hizo sigha zingine.
Naam, Ustadhi Sharifu na mtazamaji unayetutazama, ikiwa muda tayari ushatutupa mkono, na kweli mada ni tamu, lakini pia mada ni ndefu. Cha muhimu kwetu sisi ni kufanya subra, maana yake muda umetutupa mkono, kwani mwisho wa kipindi hichi unakuwa ndio mwanzo wa vipindi vingine. Cha muhimu wewe ambaye huja subscribe, basi fanya hivyo, usubscribe, ushare na wenzako mambo ya kheri, lakini endelea kufuatilia kipindi hichi kupitia chaneli yako adhimu kabisa ya Kishki TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas, sambamba nami ulikuwa naye Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, pamoja nasi ulikuwa naye director wetu, cameraman wetu Ramadhani Mchamungu almaarufu Barama Komaji. Shukurani za dhati ziende kwako mtazamaji uliyeacha mambo yako na kukaa chini kutazama kipindi chako. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.